Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amewaagiza wakurugenzi wadhibiti ubora na maofisa elimu kwenda mashuleni kusikiliza kero za walimu badala ya kukaa ofisini. Bashungwa ameyasema hayo leo Alhamis Septemba 8 mwaka 2022 wakati akizungumzia uboreshaji wa huduma kwa walimu.
Leo hii nimeona kupitia kwenu ndugu wanahabari nizungumzie masuala mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya katika kuboresha masuala ya walimu nchini. Kwa taarifa yangu itahusu umma, taarifa yangu kwa umma ni kuhusu uboreshaji wa huduma kwa walimu. Serikali katika kutekeleza majukumu yake imekuwa ikitoa huduma kwa walimu kwa lengo la kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoa elimu bora nchini. Katika kutekeleza jukumu la kuwahudumia walimu, kama ilivyo kwa watumishi wengine, walimu wamekuwa wakipata mishahara yao kwa wakati kati ya tarehe 22 mpaka 25 kila mwezi. Katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walimu zaidi ya 157,923 wamepandishwa madaraja, wamerekebishiwa muundo wa utumishi na kulipwa mishahara kulingana na madaraja mapya katika mwaka 2021 na mwaka 2022. Walimu 24,749 wameajiriwa katika kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2022. Kwa kutumia mifumo iliyopo, wanaodai malimbikizo ya mishahara wamekuwa wakilipwa na walimu wastaafu wengi wamekuwa wakilipwa mafao yao ya kustaafu kwa wakati. Kama watumishi wengine, walimu wamenufaika na punguzo la kodi ya mapato ya mishahara kutoka 9% hadi 8%, hivyo kuwapunguzia makali ya maisha. Ndugu wanahabari, pamoja na jitihada za serikali katika kuwahudumia walimu, nimekuwa nikipokea kero na malalamiko mbalimbali kutoka kwa baadhi ya walimu kama ifuatavyo. Kwanza, kutolipwa au kucheleweshewa stahiki zao za uhamisho, likizo, matibabu na mazishi kwa sababu ambazo hazieleweki. Pili, baadhi ya walimu kunyimwa vibali vya kwenda masomoni na kutolipiwa gharama za mafunzo kwa wale wanaopewa vibali hivyo. Tatu, viongozi wa elimu ya ngazi ya halmashauri, kata na shule kuwa na mawasiliano yasiyoridhisha baina yao na walimu. Nne, kutopandishwa vyeo madaraja walimu kwa wakati. Tano, nyumba za walimu, upungufu wa nyumba za walimu. Serikali imedhamiria kutatua na kumaliza kero na malalamiko ya walimu nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuhusu stahiki za kiutumishi za walimu. Serikali itahakikisha kuwa viongozi wote wanaowahudumia walimu, wakiwemo wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na watendaji wao, pamoja na maafisa wa utumishi, maafisa wa tume ya utumishi wa walimu, wanasikiliza kero za walimu kuhusu madai yao mbalimbali na kuyatekeleza kulingana na sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Watendaji wote wanaowahudumia walimu wahakikishe wanakuwa karibu na walimu, wanasimamia kupokea kero na malalamiko ya walimu katika maeneo yao ya kazi kwa maana ya shuleni na kutatua ipasavyo kwa wakati. Kuhusu vibali vya kwenda masomoni kwa walimu na kulipiwa gharama za mafunzo, serikali itahakikisha wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa na maafisa wa tume ya utumishi wa walimu wanawaelimisha walimu kuingia kwenye mpango wa mafunzo kwenye halmashauri kadiri ulivyo na kuwahudumia ipasavyo kwa kuzingatia mwongozo kwa waajiri Na naelekeza kuandaa mpango wa mafunzo kulingana na mahitaji. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wahakikishe walimu wanaoingizwa kwenye mpango wa mafunzo na kuwaruhusu wasikose kuwalipia stahiki zao za mafunzo punde wanapopata udahili. Serikali inaendelea kuboresha vituo vya walimu kwa maana Teachers Resources Centers TRCs kwa lengo la kuwezesha ufanyikaji wa mafunzo ya walimu kazini unakuwa endelevu kwa walimu walio wengi ili kuongeza tija katika uboreshaji wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Kuhusu viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri, kata na shule kuwa na mawasiliano yasiyo mazuri na walimu, serikali itahakikisha kwamba viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri, kata na shule wanakuwa na mawasiliano mazuri na walimu kwa kuwatambua hadhi zao na wanapewa moyo katika kulitumikia taifa, kuhamasisha wazazi kuthamini kazi za walimu kwa vitendo, pamoja na kushirikiana nao vizuri katika swala la malezi ya wanafunzi wawapo shuleni na nyumbani. Naelekeza viongozi wa elimu wa ngazi ya halmashauri kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua kero zao katika maeneo yao ya kazi, kwa maana walimu wakiwa shuleni. Ninaelekeza kwamba viongozi wanaowahudumia walimu waende shuleni kuwahudumia walimu hawa, sio kukaa ofisini peke yake. Kuhusu kupandishwa vyeo na madaraja kwa walimu, watendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu wahakikishe wanaziwezesha kamati za tume ngazi ya wilaya kuwapandisha walimu madaraja na kuwarekebishia vyeo kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo. Maelekezo mahususi kwa Katibu Mtendaji wa TSC, Teachers Service Commission. Ninamwelekeza Katibu Mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu kupitia na kuchambua upandaji madaraja wa kila mwalimu kwa lengo la kubaini stahiki halali ya daraja la mwalimu na kuchukua hatua stahiki za kuwapandisha madaraja walimu watakaobainika kucheleweshewa stahiki zao za madaraja. Ndugu wanahabari, pamoja na jitihada kubwa ambazo zinaendelea chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye serikali ya awamu ya sita, kama mnavyofahamu, jitihada kubwa inafanyika kuendelea kuboresha mazingira ya watoto wetu kujifunza, kwa maana miundombinu ya madarasa. Lakini jitihada hizo, na ni dhamira ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha jitihada hizo zinaendana sambamba na kuboresha mazingira ya walimu wetu. Kwa hiyo haya niliyoyasema, baada ya kufanya uchambuzi wa mazingira ambayo walimu wetu wanafanyia kazi mashuleni, haya ndiyo mambo ambayo serikali sasa baada ya uchambuzi na kuyabainisha, kukaa na walimu, kubainisha changamoto zao, hivi ndivyo tunaenda kutekeleza ili kuhakikisha jitihada kubwa ya serikali ya kuboresha miundombinu ya kujifunzia watoto wetu inaendana sambamba na kuweka mazingira rafiki ya mwalimu. Lakini pia dhamira ya serikali ni kuhakikisha heshima ya mwalimu tunairudisha. Hapa ndo maana na ninaendelea kusisitiza watendaji ngazi za chini ambao wanahusika na kusimamia walimu, lazima kuwe kuna win-win. Tunasimamia kuhakikisha walimu wanatimiza wajibu wao, lakini pia kunakuwa kuna mawasiliano mazuri kati ya walimu pamoja na wale ambao wanawasimamia, na changamoto ambazo zilikuwepo hapo nyuma sasa tunaenda kuzirekebisha. Namwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi za Tume ya Utumishi wa Walimu hapa makao makuu ya Dodoma, ambalo kwa sasa mkandarasi Suma JKT yupo site, na kuhakikisha linakamilika kwa wakati ili kuiwezesha Tume ya Utumishi wa Walimu kuwa na ofisi yenye hadhi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Hapa tunaangalia ku strengthen taasisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu ili iweze kuwa ni taasisi ambayo itasimamia vizuri majukumu ambayo ilipewa kisheria, ikiwemo haya masuala ambayo ninayazungumza. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameipa kipaumbele sekta ya elimu na Mheshimiwa Rais anawajali na kuwaenzi walimu kwa mchango wao mkubwa wa kuelimisha watoto wa taifa hili ili wawe na ujuzi, maarifa na stadi stahiki. Kila mmoja anayehusika kuhudumia sekta ya elimu anapaswa kusimamia na kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia. Ili kufanikisha malengo ya serikali ya kutoa elimu bora kwa mtoto wa Kitanzania, ninawaelekeza waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wahakikishe yafuatayo yanafanyika. Kwanza, wanawasimamia watendaji wanaotoa huduma kwa walimu. Naomba niwataje watendaji hawa: wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, maafisa elimu, maafisa wa Tume ya Utumishi wa Walimu, wadhibiti ubora wa shule. Watendaji hawa niliowataja, hakikisheni mnawafuata walimu shuleni na kutatua kero na malalamiko yao kwa wakati. Ni marufuku kuacha walimu kupita kila ofisi ya halmashauri kutafuta huduma. Ninarudia, ni marufuku kuacha walimu kupita kila ofisi ya halmashauri kutafuta huduma. Narudia tena, mwalimu apelekewe huduma shuleni badala ya watoa huduma kukaa ofisini. Pia mwalimu akiandika barua kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuhitaji huduma, anapaswa kujibiwa kwa maandishi ndani ya siku 7 baada ya kupokelewa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, fuatilieni na kuwasimamia viongozi wa elimu katika ngazi ya mikoa, halmashauri, kata na shule kutekeleza mikakati ya uboreshaji na usimamizi wa elimu kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwasilishwa taarifa ya utekelezaji huo Ofisi ya Rais TAMISEMI kila robo mwaka. Msimamie maandalizi na utekelezaji wa mipango ya mafunzo kazini kwa walimu kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Katibu Mkuu Utumishi, na ifanyike kwa uwazi na ushirikishwaji wa kutosha ili kuondoa dhana ya kuwa waajiri wanatoa nafasi za mafunzo kwa upendeleo. Wasimamie mamlaka za uteuzi wa viongozi wa elimu kuzingatia mwongozo wa uteuzi uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili viongozi wa elimu wanaoteuliwa wawe ni wenye weledi, uzalendo, uadilifu na wachapakazi. Wasimamieni maafisa wa utumishi wa Tume ya Utumishi wa Walimu kuzingatia miongozo ya upandishwaji vyeo walimu ili kila anayestahili kupandishwa au kurekebishiwa cheo apandishwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Ndugu wanahabari, kwenye changamoto nilizozitaja pia walimu wetu wamekuwa wakilalamikia upungufu wa nyumba za walimu, lakini ningependa kupitia kwenu kuwajulisha walimu wetu kwamba kwa mara ya kwanza serikali imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, na tutaanza na maeneo ambayo ni magumu kufikika. Mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 55.57 kwa ajili ya kuanza kujenga nyumba za walimu, na jambo hili tutakuwa tunalitenga kila mwaka. Lakini ndugu wanahabari pamoja na Watanzania, nyinyi ni mashahidi kwa sababu ya rasilimali fedha huko miaka ya nyuma, siku zote miaka yote imekuwa ni mahitaji upande wa watoto wetu, madarasa hayatoshi, vifaa vya kujifunzia havitoshi. Kwa hiyo kwa upande wa nyumba za walimu kwa kweli tulikuwa tuko nyuma, lakini Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba ili mazingira ya kujifunzia yawe bora, tunabudi wa kuhakikisha hata mwalimu tunaangalia mahali anapoishi na kuanza kumwekea mazingira rafiki. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan aliagiza wizara tutenge fedha, tuanze kutenga fedha, na akaridhia bilioni 55.57 tumezitenga mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba za walimu. Kwa hiyo tutaanza na kaya kujenga nyumba kwa ajili ya kaya 1916, lakini kila mwaka tutakuwa tunatenga fedha kwa ajili ya kupunguza ili hitaji la nyumba za walimu. Lakini tunaendelea kuongea pia na wadau wa maendeleo ili kile ambacho serikali inakitenga basi wadau wa maendeleo waweze kuchangia katika hilo kapu ili kuweza kutekeleza jukumu hili kwa kasi kadiri inavyowezekana. Kwa ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kuhakikishia walimu wetu kupitia kwenu kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu ili kuwawezesha wanafunzi kupata umahiri unaokusudiwa kwa masomo yote, huku tukiendelea kuboresha mazingira na stahiki za walimu wetu. Niwakumbushe walimu kuwa kila mmoja wenu anao wajibu wa kujiwekea malengo yake binafsi katika masomo anayofundisha na hakikisha hakuna mwanafunzi anayeshindwa kupata umahiri katika masomo anayofundisha ifikapo mwisho wa kila mwaka. Kila kiongozi wa elimu hakikisha anatekeleza mikakati ya uboreshaji elimu iliyoandaliwa ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa elimu itolewayo hapa nchini. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazozifanya katika kutafuta fedha za kuendelea kuboresha elimu itolewayo hapa nchini. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, press hii iko dedicated kwa ajili ya jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya ndani ya serikali katika kuboresha maslahi ya walimu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii baada ya maelezo ambayo nimeyatoa, kama kuna maswali yoyote basi niwakaribishe ili muweze kuniuliza maswali hayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni. Ndiyo, karibu.
Mimi nina swali kuhusiana na shule. Kuna shule moja inaitwa shule ya msingi Nyamhegere, ipo wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Ni miongoni mwa shule ambayo imekuwa shule ya kwanza ya serikali na imekuwa na changamoto kubwa, haina nyumba za walimu hata moja, na wanafunzi wa shule hiyo wamekuwa au walimu wamekuwa wakienda kupanga katika wilaya jirani, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Kwimba.
Aha.
Pengine vipaumbele sasa katika shule ambazo zinafanya vizuri kama shule hiyo, kuna changamoto ya ofisi pale, walimu wana changamoto pale, vipi kama serikali?
Nakushukuru kwa swali lako. Mwanahabari ameulizia shule ambayo iko Maswa na kuelezea changamoto zake, na kama nilivyosema tumetizama swala hili kwa ujumla kitaifa, na hizi jitihada ambazo nimezisema ndizo tunaendelea kuzifanya na tutaendelea kuzifanya. Kwa hiyo hata hiyo shule ya msingi ambayo mwanahabari ameitaja, bahati nzuri idara kurugenzi yote ya elimu iko hapa. Kwa hiyo tumelichukua, tutafuatilia kuona changamoto zilizopo katika hiyo shule na kuzifanyia kazi, pamoja na changamoto ambazo zinafanana na hizo shule kwa maeneo mengine ya nchi. Kama nilivyosema, dhamira na mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunapeleka sambamba mazingira ya uboreshaji watoto kujifunza yanaenda sambamba na kuboresha mazingira na stahiki za walimu wetu. Swali lingine? Ndiyo bro.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa George Mbara kutoka Azam Television. Umezungumzia maboresho ambayo yanafanywa kwa upande wa Sana sana amelenga stahiki na maslahi ya walimu, lakini sasa kwa upande wa walimu wenyewe pia kumekuwa na changamoto ya utoro, nidhamu na nini. Wenyewe sasa unawaambiaje? Serikali wakati inafanya maboresho, lakini bado walimu kwa kiasi fulani wamekuwa wakilalamikiwa kwamba hawatimizi wajibu wao ipasavyo.
George Mbala, nakushukuru kwa swali lako. Nimeuliza swali zuri na la msingi. Kwenye maelekezo ambayo nimetoa, haki inaendana na wajibu. Tumezungumzia namna ambavyo serikali inafanya jitihada kufanya maboresho katika masilahi ya walimu, lakini vile vile na mazingira yao ya kufanya kazi. Lakini haki hiyo ambayo ni ya walimu wetu inaendana na wajibu wao wa kuhakikisha wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo maelekezo kwa viongozi ambao wanasimamia elimu ngazi ya wizara, tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, jukumu hilo la kuwasimamia walimu liko pale pale. Lazima kila mwalimu awe na mpango binafsi kwa mujibu wa taratibu zilizopo na miongozo iliyopo ya ufundishaji. Lakini meseji yangu ni kwamba pamoja na kusimamia majukumu hayo, lazima tutambue mchango mkubwa na wa muhimu ambao walimu wetu wanafanya, na lazima hadhi na heshima ya mwalimu tuendelee kuilinda, na hiyo ndio dhamira ya serikali. Lakini ningependa kuwakumbusha walimu kwamba haki inaendana na wajibu. Kwa hiyo walimu wetu waendelee kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria na taratibu na miongozo ambayo ipo kwenye sekta ya elimu. Nadhani tumemaliza. Basi ndugu wanahabari, ni washukuru sana kwa kuendelea kutupa ushirikiano Ofisi ya Rais TAMISEMI. Labda nimalizie na jambo moja ambalo nimwagize Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Upo mwongozo wa wakulima ambao wanapeleka mavuno ya shamba chini ya tani moja kutotozwa tozo za barabarani, na mwongozo ulitolewa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Sasa nimwelekeze Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mwongozo huo unazingatiwa na wakurugenzi wote nchini bila exception yoyote. Hayo yalikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Maagizo hayo hayajabadilika. Bado maelekezo ya serikali ni kuhakikisha wakulima wanapovuna na kupeleka mavuno yao ya shamba, kwa maana ya mazao, kupeleka kwenye magulio kwenda kwenye masoko, kama ni chini ya tani moja wasitozwe ushuru wowote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika maeneo yao kusimamia jambo hili ili lisifanyike kiholela. Maeneo mengine wanatozwa, maeneo mengine hawatozwi. Kwa hiyo kunakuwa kuna confusion upande wa wakulima, lipi ni lipi. Mwongozo wa serikali wa mavuno ya mkulima chini ya tani moja anapotoa mali yake shambani kwenda kwenye gulio kwenda kwenye soko, maelekezo ni hayo hayo, hatutatoza ushuru wa mavuno chini ya tani moja. Ili kutekeleza jambo hili, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa mwongozo kwenye halmashauri zote namna ya kulitekeleza. Kwa hiyo ninakumbushia tu wakurugenzi waendelee kuzingatia mwongozo huu, na waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni jambo hili kwani Mheshimiwa Rais wetu anatambua pamoja na jitihada kubwa ya kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya kumsaidia mkulima aweze kukua na kupambana na umaskini kupitia kwenye jasho lake la kilimo. Pia serikali iliona ni vyema kuhakikisha ushuru kwa mkulima ambaye anavuna na kupeleka mali yake ya kutoka shambani chini ya tani moja hatumtozi ushuru. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ya serikali na tutaendelea kuyasimamia kupitia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba mwongozo huu unazingatiwa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.